Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii, ni kwa muda sijaongea na I've heard that iko demand kubwa sana ya mimi kupeana mwelekeo wa vile mimi naona, lakini hiyo ni yangu vile mimi naona, sababu kila mtu ana mwelekeo yake. Kwa sababu nimekuwa nikiongea sana, ni mzuri niongee kidogo kwa siku ya leo. Na leo mambo ambayo ningetaka kuzungumzia ni mambo machache sana, kwa sababu kumekuwa na mfurugano ya nchi katikati ya president na deputy Rigathi Gachagua. Imekuwa furugano hiyo yote ikafurugana kwa bunge, ikafurugana kwa senate, ikafurugana judiciary, na watu waliona, wengine wakakatana na hiyo na wengine wakakubaliana na hiyo, na wakaona msukumano ambaye imeleta msukasuko ya nchi. Lakini nimefikiria sana, nikafikiria ni mzuri kurudi na kufikiria mambo ya historia. Unajua historia ni kitu ya maana sana. Historia haiwezi kupotea. Na ndio nimeona watu bado wanawashawasha mambo mengi. Nikafikiria niweze kuwaelekeza wale wataweza kukubaliana na mimi. Ya kwanza nataka niwaambie hii mzugazugo ya president na deputy kwa historia ya Kenya haikuanza na hii ya President Ruto na Gachagua. Hapana. Msukasuko huu umekuwa ni kama almost kawaida Kenya, kwa sababu ilianza na Kenyatta na Odinga. Na niwape historia wale wajui, Odinga alikuwa serikali ya ubeberu ilikuwa inataka kumpea uongozi ili Kenyatta akuwe bado wako kwa sela. Odinga akasema kama Kenyatta hajawachiliwa, not yet uhuru. Hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana ya kusema kama Kenyatta hatawachiliwa, not yet uhuru. Hii ni kusema kama angekubaliana na wabeberu angepewa madaraka na ile watu walikuwa na hawa na waongoze watengeze serikali, Kenyatta akikuja akoto wako nje. Kulikuwa na heshima kubwa sana kwa Raila Odinga, kwa Odinga. For now nataka nikumbushe watu, baada ya muda mfupi huo walirudi wakakosana na Kenyatta akiwa yeye ni mdogo wake, deputy president, vice president. Wakakosana Vice President Odinga, Raila wakakosana na President Kenyatta. Ikatoka hapo ikakuja mpangilio, Kenyatta akitaka kuondoka, aliposikia hasikii mzuri, watu wakaona yeye hasikii mzuri na anawaambia wajipange, na hasa sana alikuwa anaambia Wakikuyu wajipange. Wakafurutana, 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 wakafurutana. Wakikuyu grupu ya Kihika na watu wengine Jonjo nini, wakatengeneza njia ya kubadilisha katiba ili Moi asiwache kuchukua baada ya Kenyatta. Wakajaribu sana, ikakuwa shida. Wakapiga Kenyatta, wakapiga Moi sana, hasa Wakikuyu wakapiga wa Moi sana wakiwa na grupu zingine. Walipopiga yeye sana, ilifika mahara wakasema wabadilisha katiba, ikakuwa ngumu. Katiba ilipokuwa ngumu, wakati wana struggle, Kenyatta akafariki bila kuwa amewacha mwelekeo wa nchi vile itakaa. Automatic, kwa sababu ya katiba yetu, constitution, ikawa that the vice ndio anahitaji kuchukua for 90 days ndio iitishwe uchaguzi. Wale watu walikuwa wanapiga Moi wakaona the strategy they can do Ni kukimbia kwa Moi sasa, ili wampangie, ili wawili wamuondoe. Wakaingia ndani, kina Jiji, kina Njonjo na grupu fulani kubwa ikaingia, ikamuendesha, ikimuonesha wao watu wengine huwezi kuongoza ukiwa na watu tajiri. Wakawambia kitu ya kwanza, Wakikuyu wakiwa na pesa huwezi kuwaongoza, tufanyeje? Waka advise Moi, na ni Wakikuyu, waka advise Moi, what we can do, tengeneza hii mambo ya buying companies ya mashamba ndio inapea hawa pesa. Maliza hiyo kabisa, hakuna buying companies, kwa sababu wanaokota pesa kwa raia and they make money. Moi akamaliza buying companies, mkikumbuka mzuri sana. Hata masociety ikafungwa, hakuna kununua mashamba, kuokota pesa kununua mashamba kwa society. Na ile mashamba ilikuwa haijagaiwa, akasukuma serikali administration ingie nani igawe hiyo mashamba, mambo ya buying companies ikwishe, ikakufa. Wakaenda kidogo, wakaambia Moi, hii watu bado wako na nguvu. Ni kwa nini? Kwa sababu wamefungua tu benki, wanaokota pesa kwa watu na kuanza kuwapea loan na nini, so they are controlling na kufanya circles. They are very strong, bado wanaokota pesa. Hey, tufanye nini? Hii tu bank Family Finance na tu benki ingine ndogo ndogo, ile ilikuwa inaonyeshwa siku hiyo na majority ilikuwa ya Ngoba system nini. Moi akasema ndio hiyo, akamaliza those banks, akamaliza zote. So ilipokwisha zote, wale walikuwa na mzunguka wakiongozwa hasa na Wakikuyu wakaona sasa ndio wakati ya kupindua Moi. Na waliambia Moi, waliambia watu walipokuwa wanaulizwa, kwa nini mnasimamia Moi na nguvu? Na akasema hapana, hii ni mawingu inapita, hii mtu tutatoa. Ikawa namna hiyo, lakini dakika ya mwisho Moi akawa mwerevu. Hawa walikuwa wamezunguka yeye, akajua wana mpango ya kando ya kutoa yeye. Akaenda akakuta wale watu walikuwa nje wakipigwa na hawa, akawalete ndani, wakaanza kupiga wale walikuwa ndani kwa Moi. Akawaambia saa, wakapigwa wote, kina Njonjo, Msaliti, taka kupindua serikali, wote kina Karanja, nani, wakaletwa wakapigwa na wale walikuwa nje. A strategy, wakamalizika, mambo yao ikafanya nini, ikaisha. Na hata hapo nyuma katikati ya Kenyatta, there are other people who are vice president walikuwa hapo, lakini nataka kuwakumbusha pia ya Moi ilipoleta shida sana mpaka akafukuza Saitoti. Alipoona nchi imekuwa very sensitive, akiwa Limuru akiteremka Nakuru, akasimama akasema, sasa nasikia mnasema hey, Saitoti Saitoti. Haya, nimerudisha Saitoti nione kama mtakuwa na sahani mbili ya chakula, mtakuwa mkikula. That's what Moi said. I'm giving you history, you follow. Kwa hivyo msione kama ni mambo kubwa hata imefanyika. Si wakatoka akaendesha. Unfortunate, almost to election ikaenda vile ilienda, akatuacha. In between, mnajua hata Karanja alifanywa namna hiyo akiwa vice president. Sasa nataka kuwakumbusha hata siku ya Kibaki, after a big walipoingia na Rainbow ilileta changamoto sana, na baada ya changamoto Kibaki alianza mfurugano na Raila, akasumbuliwa, wakawa na shida, wakasukumana. Bahati mzuri akarudi akachukua Moody Awori, was mzee, he was stable, wakapelekana naye, lakini alipofika atapinduliwa, alifanya lishavu kubwa.
Hiyo ikawa ni msukumano mkubwa wa siasa wa upinzani na watu walikuwa kwa serikali. Kutoka hapo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Walikuwa wanapendana na Ruto mbaya sana, mpaka tukawa na matumaini kubwa ya nchi, kwa sababu tulikuwa tumetoka 2007 pahali ilikuwa na mambo mingi ya incitement, pahali watu walikufa wengi sana Rift Valley kwa sababu ya incitement. Ilipofika pahali imefika, Ruto alikuwa pande hiyo wakiwa na Raila, ilikuwa inaitwa Pentagon, ikaleta maafa kwa nchi hii ya Kenya. Baada ya hiyo, Ruto naye akarudi akadefect. Kudefect, mkumbuke mara ya kwanza, I'm trying to tell you muone haya mambo si mapya. Isipokuwa Kenyatta na Moi walienda na chama moja na wakamaliza mkondo wao. Kutoka hapo hakuna rais mwingine ameenda na chama moja. Kibaki alikuwa DP Ngume, akatoka, wakaingia Rainbow, wakatoka Rainbow, hiyo ni ya pili, waliingia hii inaitwa PNU. Kwa hivyo Kibaki alibadilisha mara tatu. Tukuje kwa Uhuru Muigai Kenyatta, alikuwa KANU, akatoka KANU, akaingia TNA, akatoka TNA, akakuja Jubilee, akatoka Jubilee. Sasa akakuja ako sasa ako Azimio. I'm trying to give you the history, msione mambo hii imefanyika kama ni mambo mapya, si mapya. Hii mambo nakuaga na inakuwa namna hiyo. Sasa wakapendana sana na Ruto. Ruto akavunja URP, Uhuru akavunja TNA, wakaja pamoja, wakapata ushindi. Miaka 5 wakaenda mzuri. Kumaliza election, vita ikaanza katikati ya President Kenyatta na Ruto, wakawa na vita, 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 vita kali sana. Ukiangalia hizo clips, mtafute hizo clips, huyo alikuwa hata Vice Deputy President Ruto akisema, akiambia Kenyatta, usinichezee, usitetemeshe mimi, usiniuzie uoga, I'm going to deal with you, bora usiguze watoto yangu. All those things have been there. Huyu alikuwa vice, wakakuwa na shida. Ikafika pahali juzi juzi, wakati President Ruto alichukua serikali,